Yesu asifiwe, ndugu, brother and my sister. Ninayo ushuhuda, nimekuja kushukuru Mungu vile amenitendea. Natumaini mahali ulipo uko mzima, Mungu amekuwezesha. Mwezi nyingine, mwezi wa tatu. Kuna kila jambo wa kumrudishia Mungu shukurani, haijalishi yale mapito umekuwa ukipitia. Cha muhimu ni kuzidi kukuambia Mungu bado ako na haja na wewe na anakupenda. Usijali kwa hiyo jambo umekuwa ukipitia. Mimi ukiniangalia niko mzima, ninayo ushuhuda wa kumshukuru Mungu. Ukikaa ndani ya Yesu kuna matunda. Siku ya leo nimekuletea maandiko moja ambayo inatoka Zaburi 56 verse 9. Huyu ni Daudi, Zaburi 56 verse 9. Wewe unayenitazama hapo, nimekuja na neno lako siku ya leo ambayo Mungu amenizungumzia nikakuweze kukupea siku ya leo, ambayo inatoka Zaburi 56 verse 9. Hiyo ni lako. Haijalishi hiyo jambo umekuwa ukiomba kwa muda mrefu, haijalishi hiyo jambo umekuwa ukipitia, Mungu huenda akapate akakusaidia hiyo jambo umekuwa ukiombea. Haijalishi umeomba kwa muda kiasi gani, Mungu ni wa rehema na hiyo jambo umekuwa ukiomba ataweza kutimiza. Maandiko ya Zaburi 56 verse 9 inasema, ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo neno hili la Mungu. Ndipo adui wangu watarudi nyuma siku ile niitapo neno hili. Najua Mungu upande wangu. Hiyo ni Zaburi 56 verse 9. Daudi anasema anajua ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo neno hili la Mungu wangu. Acha nikwambie ndugu and brother, mahali ulipo, jina la Bwana lina nguvu, jina la Yesu lina nguvu. Haijalishi wale umekuwa ukipita. Huyu ni Daudi anasema, ndipo adui zangu watarudi nyuma wakati niitapo jina la Yesu. Ndipo adui wangu watarudi nyuma wakati niitapo jina la Yesu. Wacha nikwambie, hiyo hali umekuwa ukipitia, usisikize sauti za watu vile watu wanasema. Watu watakuondokea wakati wa shida. Watu utabeba na mgongo, na hakuna siku utafanya kitu jema ipendeze watu. Kila saa watu watazidi kukukwasa, lakini Mungu aliye juu mbinguni, yeye anajua hiyo hali ambayo unapitia. Haijalishi hiyo hali umekuwa ukiombea, haijalishi ulikuwa ukiombea relationship yako, haijalishi ile mambo umekuwa ukipitia. Nimekuja kukuambia siku ya leo, wakati utapo jina la Yesu, maadui wako wataweza kurudi nyuma. Wakati Danieli alikuwa pale katika tundu la simba, walimuita Yesu na simba wakafunga midomo. Hebu amini, hebu tu tafakari vile simba, usahau ukitupiwa simba watakumaliza. Lakini huyo Mungu ako na wewe hadi ukikuwa kwa shida gani, haijalishi hiyo mapito unapitia. Ukisoma Yeremia 29 verse 11 inasema, yeye anayejua mawazo anayokuwazia. Haijalishi wale umekuwa ukipitia, haijalishi hiyo njia umeamka kila siku umeona hiyo njia imefungika. Mungu ako na jambo mzuri katika maishani mwako. Haijalishi kwa katika kazi yako unapita hali gani, haijalishi kila mahali umeenda mambo yako yamegonga mwamba. Nakuja kukuambia Mungu ako na haja na wewe. Hebu kumbuka Shadrach and Abednego wakati walitupwa katika ile moto, hawakukata tamaa, hawakukata tamaa kabisa. Huyo Mungu wao aliwafuata hata katika hiyo moto. Lakini wewe uko pale, hauko mgonjwa, uko mzima.
Hali sikatai, hali ni ngumu kwa watu wengine, lakini Mungu kuna sababu. Kila jaribu kuja, Mungu anakuanga anakuandaa kwa ajili ya kesho. Cha muhimu ni kuzidi kuvaa silaha zote ili mkaweze kushinda hila za shetani. Silaha ni kama gani? Zidi kujitia nguvu katika maombi. Katika maombi kuna sauti. Katika maombi kuna sauti. So siku ya leo nimekuja kukuhimiza na hiyo neno. Kwa kuwa ukisoma John 16 verse 33, duniani mnayo dhiki, bali mimi nimeushinda ulimwengu. As long as uko katika hii dunia, mambo ni mengi. So mimi nikimaliza neno langu ya siku ya leo, neno la himizo, nimekuja kukuombea katika kila jambo ambao unapitia. Mungu kuna sababu upitie hiyo. Ile njia ambayo umekuwa ukiomba ikaweze kufunguka. Cha muhimu ni uamini huyo Mungu na ataweza kukutendea. Usikate tamaa kwa hiyo mambo umepitia, ndugu yangu. My sister and my brother. Hiyo jambo umekuwa ukipitia, Mungu kuna sababu, anaendelea kukuandaa. Mahali ulipo ndo kazidi tu kumwamini Mungu. Ukisoma Waebrania 11 verse 1 inasema imani ni kuamini kitu kisichoonekana mpaka kionekane. Usikate tamaa my brother and my sister. Usikate tamaa kwa hiyo jambo umekuwa ukipitia. Usikate tamaa ati kwa kuwa mzee wako alikuacha. Usikate tamaa kwa kuwa wewe ni mama mjane. Usikate tamaa kwa kuwa hiyo jambo umekuwa ukiombea haijatimia. When the time is right, everything will be okay. Siku ya Mungu ikishafika, hautajutia. Ukiniangalia vile nilivyo, hakika ni neema ya Mungu. Mungu ndiye ameniwezesha vile nilivyo. Mungu ndiye ameniwezesha nikakuwa vile nilivyo saa hii. Na saa hii ndio nimeamka kumshuhudia. So nimekuja kukuombea hiyo jambo ambayo umekuwa ukipitia, enda tu kuonekane katika jina la Yesu Kristo. Hiyo jambo umekuwa ukiombea iende ikatendeke katika jina la Yesu Kristo. Yaani hiyo mambo umekuwa tu ukikukwasa, Mungu aenda akasikie maombi yako. So mahali ulipo enda ukazidi kushukuru Mungu. Nimekuombea wiki yako ikuwe njema, wiki yako ikuwe ya mafanikio. Enda ukazidi tu kuomba. In the name of Jesus. Ubarikiwe na uzidi kusubscribe. Niko hapa nikikuombea, nitazidi kukuombea kila siku. Ubarikiwe sana. Shalom.